Huyu. Hebu tupungiane mikono. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, mimi kwa jina naitwa Julius Migeha, ni mkurugenzi nasimamia elimu ya watu wazima Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia nasimamia elimu maalum na elimu nje ya mfumo rasmi, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi nimenipa jukumu la kusimamia michezo. Lakini na mlolongo kidogo wa Nipo kwa ajili ya kutoa salamu za TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya hadhara hii ina jukumu la kutekeleza programu na mikakati mbalimbali ya serikali inayohusu elimu, ni pamoja na elimu ya watu wazima. Kwa hiyo tunapokutanika hapa na mimi nilikuwa mbele yenu, nataka nitoe kifupi sana nini tunachokifanya kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa elimu ya watu wazima. TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Taasisi ya Elimu, elimu ya watu wazima na wadau mbalimbali wanaojishughulisha na elimu, tumekuwa tukihakikisha kwamba watu au watoto ama wanafunzi wanapata elimu, na mara kadhaa tunapofikia mahali fulani kwamba tunashindwa kuona nini twende, namna gani twende, tumekuwa tukikutana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweka vitu vizuri ili tusikosee katika utekelezaji wa majukumu ya elimu kwa Watanzania. Nakumbuka siku moja nilikutana na mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima ambao ndio mwenyeji wetu mkuu, tukashirikishana kama wakurugenzi, akasema ninyi mnatengeneza, mnaratibu, mnasimamia vitu vya elimu ya watu wazima, mnafundisha, mnawaandaa watu, na sisi tunatekeleza haya ambayo yanaandaliwa na serikali, lakini kuna wakati mwingine hatuendi vizuri pamoja. Kwa hiyo ipo sababu ya kukutana, tukatengeneza, tukasynchronize vitu vyetu ili tuweze kufanya positive. Ndugu mgeni rasmi, napenda tu niseme mbele yako kwamba mkurugenzi ni mzuri sana. Aliona ni kweli ipo sababu ya kukutana, alipata wapi pesa mimi sijui, lakini wazo tulizungumza naye na akaamua kutuita hapa ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, sisi tunaoshirikiana kwa pamoja kwa ajili ya elimu ya watu wazima. Naomba tu mgeni rasmi ukubali nimshukuru kwa wito, kwa jukumu alilofanya kwa ajili yetu. Na tumekuja, lakini nataka tu niseme kwamba ndani ya utekelezaji wa elimu ya watu wazima tunazo programu kadhaa na ambazo tunasimamia kama TAMISEMI. Kuna programu za elimu kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi inaitwa IKOSA ama MECHAVI kwa Kiswahili. Wenzetu ndio wasimamizi, ndio waratibu wakuu, lakini sisi ndio watekelezaji. Lakini tumekutana, kwa mfano jana tumekutana hapo tukaanza kuzungumza mambo kadhaa yanayohusiana na hayo. Lakini pia tuna programu zingine kama elimu kwa wanafunzi walio, elimu ya msingi kwa wanafunzi wa watoto waliokosa. Sasa hivi vitu vyote tunavisimamia, lakini pia kuna elimu kwa watoto walio nje ya mfumo rasmi kwa maana ya sekondari. Kwa hiyo yote haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukitekeleza kama TAMISEMI. Kwa hiyo niwashukuru kwamba tumekutanika hapa ili kupeana mikakati na jinsi ya kutekeleza kwa ufanisi. Na kwa sababu ni swala la kuwapa salamu, nataka tuwe salamu tu kwamba kama TAMISEMI tuna mfumo wa utekelezaji wa elimu ya watu wazima katika ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, hata kata mpaka shuleni. Kwa hiyo kikao hiki ambacho tuko kwa pamoja tutafaidika kuona jinsi gani tutakavyotekeleza kwa ufanisi elimu kwa watu na watoto ambao wako nje ya mfumo rasmi na watu ambao walikosa elimu, kwa maana nyingine elimu kwa watu wazima. Baada ya kusema haya, nina wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba leo nijaribu kutesti kama bado ualimu wangu Upo. Unanisikia kule juu? Ualimu wangu bado upo. Mkoa, ujumbe wa baraza la taasisi ya elimu ya watu wazima, viongozi waandamizi kutoka wizara zetu, Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na viongozi waandamizi kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, ndugu wanawasha, wanahabari, nimemwona dada yangu hapa yuko bize kuchukua taarifa. Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutupa afya njema na kukutana asubuhi hii ya leo. Nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba amewawezesha kuwepo hapa. Ndugu zangu, ni washukuru sana Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, lakini pia Wizara ya Elimu pamoja na wizara ninayoiongoza kwa kuona kwamba ni muhimu nami kuwa part na parcel ya shughuli hii muhimu ambayo mmekutana kwa ajili ya kupeana mambo kadha wa kadha juu ya elimu yetu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Nilimsikia mkurugenzi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI akisema walikutana na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, wakakubaliana kwamba ni muhimu tukae pamoja kama pati TAMISEMI, Wizara ya Elimu, lakini pia na taasisi yenyewe. Alisema hakujua ni wapi mkurugenzi mkuu wa taasisi ametoa fedha ambayo imeweza kuwaleta hapa. Kwa hiyo mimi naomba kwanza tumpigie makofi mkurugenzi huyu kwa kazi ambayo ameifanya. Maana yake ni kwamba hata mimi nisingeweza kuja hapa kwa sababu msingekuwepo. Sasa ningekuja kufanya nini kama hampo? Kwa hiyo na mimi pia nimeongezwa katika kazi nilizonazo, lakini na hii kazi pia imeongezeka ya kuwepo hapa, kwa sababu kwamba kwa sasa tumeongezewa maafisa elimu kuanzia mkoani mpaka kwenye halmashauri wanaoitwa maafisa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Mwanzoni tulikuwa na afisa elimu huyo mmoja ambaye anaketa kwa primary na sekondari, lakini nishukuru kwamba na mimi nimekuwa part ya hii kitu. Wakati tunapitisha muundo mpya wa wizara, wakati tunapitisha muundo mpya wa RS, wakati tunapitisha muundo mpya wa halmashauri, tulihakikisha kwamba elimu ya watu wazima inapewa kipaumbele, na kwa namna hiyo iwe na afisa elimu wa kwake ambaye anaisimamia. Kwa hiyo ni faraja yangu kubwa sana ninapowaona maafisa elimu wale, kwa sababu hawakuwepo. Nilikuwa namtania mkurugenzi wangu pale nikimwambia kwamba kuna siku nilisaini barua 184 na ulikuja nazo ukiwa unaniharakisha harakisha ni usaini. Sasa nikasema humu ndani kuna nini? Lakini zilikuwa 184 mara mbili, zilikuwa ni zile za maafisa elimu ya watu wazima, hawa wa primary na hawa wa sekondari, kwa sababu ibidi wote tuwapangie majukumu yao. Kwa hiyo na mimi ni moja ya wana elimu ya watu wazima, ni mmoja ya wana elimu nje ya mfumo rasmi. Nimeelezwa pia kwamba kupitia mradi wa SEQUIP, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, mlipewa lengo la kusajili wasichana 3,000 waliokatiza masomo ya elimu ya sekondari kila mwaka. Ni lengo ambalo limetolewa, lakini ninafahamu mpaka sasa hatujalikamilisha.
Lakini tuko kwenye hatua nzuri. Katika 3,000 tuliopewa tumesajili 1,950, lakini bado mwaka haujaisha, mwaka huu unaendelea. Kwa hiyo hawa hadi 1,000 waliobaki, nina imani kwamba tutaweza kuwasajili kwa mwaka huu, lakini lengo letu mpaka mwaka 2025 ni kusajili vijana hao 52,000. Kwa hiyo bado kuna kazi ambayo tunatakiwa kuendelea kuifanya na tunaweza kuifanya kwa umoja wetu. Elimu ya watu wazima, taasisi hii, wizara zetu hizi mbili, Wizara ya Elimu pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI, tukishikamana, tukishirikiana, hili linawezekana. Na nimeuona mshikamano huo, ushirikiano huo kupitia kwenu leo hii hapa. Mlivyokuwa mnatambulishwa, kuna wengine walikuwa nafikiri naandika andika tu hivi, lakini nilikuwa napiga macho kuona ni kina nani wako hapa. Kwa hiyo nimewaona na kwamba wote mmewakilishwa kwenye taasisi zetu hizi tatu. Kwa kuwa taasisi ya elimu ya watu wazima inaendelea kupokea kundi kubwa la vijana wakiwemo wasichana na wavulana kupitia mpango huu wa IPOSA pamoja na huu mradi wa SEQUIP nchini, niendelee kuchukua fursa hii kutoa rai kwa viongozi mbalimbali. Viongozi hawa kutoka serikali za mitaa, serikali za vijiji, kata, wilaya, mikoa hadi taifa, kuendelea na ushirikiano wa kutosha, kuwapa ushirikiano wa kutosha pia taasisi ya elimu ya watu wazima ili kuhakikisha lengo la kusajili wasichana 3,000 kila mwaka kupitia mradi wa SEQUIP linatimia. Maana yangu ni hii kwamba tutakapotoka hapa kwa umoja wetu tuwahimize wale viongozi wenzetu walioko kwenye kata, walioko kwenye mitaa, walioko kwenye vijiji na kwenye kata. Hawa ndio wanaowajua wale vijana wetu ambao mimi niwaita walikuwa drop out, ili tuweze kuwasajili na kuwarudisha kwenye mfumo huu rasmi. Tumesikia hapa akizungumza mkurugenzi mkuu kwamba kupitia wanafunzi wa vyuo hivi tumeweza kwenda vijiji 504. Ni achievement kubwa ya kujipigia pongezi sana, lakini bado tuna kazi kubwa, kwa sababu tuna vijiji zaidi ya 12,000. Kwa hiyo 504 kwenye vijiji 12,000 bado tuna safari ndefu. Lakini approach hii ambayo mmeanza nayo ya kuwatumia vijana wetu wanaosoma kwenye hivi, nadhani hii inaweza kutusaidia sana. Tuone, sijui mnapeleka vijana wangapi kule kwa wakati mmoja kwenye vile vijiji, lakini nadhani registration ya wanafunzi walio kwenye hivi vyuo vya taasisi wako wangapi?
Kwa taasisi yetu wako around 6,000.
Wako 6,000.
6,000.
Nataka kwa mfano wale wanaokwenda kule field wako nusu yao 3,000.
Wanaokwenda ni nusu yao, 3,000.
Sasa hebu tujipange hivi, tukipeleka kila kijiji, yani kila mwanafunzi mmoja aende kwenye kijiji kimoja, tunakuwa tumepeleka wanafunzi wangapi? 3,000, si ndio? Ndani ya miaka minne, ndani ya miaka minne tumemaliza vijiji vyote, na si lazima tuende kule sisi tukajenge hayo madarasa. Kule kuna ofisi za vijiji, kuna ofisi za kata, kuna shule zetu za msingi, kuna shule zetu za sekondari. Madarasa yale yaanzishiwe kule, yaani sisi tusiwe na investment yoyote. Investment ya kwetu ni kuwapeleka wale vijana kule, na ni part ya mtihani wao. Nilikuwa naongea na naibu katibu mkuu wangu anayeshughulikia elimu, kamwambia tuna upungufu wa walimu kwenye shule zetu hizi, lakini tuna wanafunzi kwenye vyuo vya ualimu Kuna wanafunzi kwenye vyuo vikuu ambao wanasomea ualimu. Hivi kwa nini tusikae na Wizara ya Fedha, tusikae na Wizara ya Elimu? Wale wanafunzi badala ya kukaa chuoni miaka 3, tuwaombee mwaka wa nne, na mwaka wa nne uwe kama wale wa madaktari internship. Na internship hii utaenda Matombo, utafundisha shule ya msingi Matombo mwaka mzima. Hivi hili haliwezekani? Haliwezekani. Si swala la kubadilisha mtaala. Sasa wenzetu wa taasisi ya elimu ya watu wazima, basi na nyinyi mtusaidie kuchombeza chombeza kule kwa wenzetu wanaoandaa mtaala, ili hii mitaala ya hivi vyuo vyetu vya elimu basi ionekane kama inaweza kuongezwa mwaka mmoja, tupate wale watu kwanza wakitoka kule watakuwa wamepata ile experience. Ninapata changamoto kubwa mimi pale ofisini na hata humu kwenye simu, na hii ni changamoto labda kwa sababu nikiandikiwa message najibu. Kwa siku moja ninaweza kupata message 200 zinazoomba kuhama shule. Yaani mwalimu anaomba kuhama shule moja kwenda shule nyingine, na ukiziangalia wanakoomba kwenda ni wapi? Manispaa ya Morogoro, Kinondoni, jiji la Dar es Salaam, manispaa ya Mwanza, jiji la Mwanza, manispaa ya Ilemela. Yaani wanaomba kwenda mjini. Ni wachache sana ambao utamsikia anaomba kutoka manispaa ya Morogoro kwenda Mlele. Na ukiona anaomba manispaa ya Morogoro kwenda Mlele, ujue huyu alikuwa ni mke wa mwalimu ambaye yule mwalimu ameteuliwa kuwa afisa elimu ya watu wazima, na tumempeleka Mlele. Kwa hiyo inabidi aombe kumfuata mume wake Mlele. Hao ni wachache sana, lakini wote wanataka kwenda mjini. Ninajaribu kuiangalia hii, ninaona ni labda kwa sababu hatukuwapeleka field ya kutosha, kwa sababu hata wale wanaoenda field wakati mwingine tunawaleta hapa hapa wapi? Mjini. Uongo? Tunawaleta hapa hapa mjini. Kwa hiyo tukiwa na hiyo program ya internship ya mwaka mmoja, mtu akakae huko Kowelo huko, akakae Matombo huko, akakae Ngwelo kwetu huko Tanga, akafanya kazi kule, akitoka hata ukimpangia kule. Na actually kama ni kazi zikija, tunaweka na kipengele kwenye internship, ulifanyia kazi, ulifanyia wapi? Akitaja na shule, tunampeleka huko kwenye hiyo shule ambayo alishajenga network, ameshajenga bodi. Ukiwaweka tu hapa mjini hapo, ukimpeleka huko, yani hapo kabla ya kupata confirmation. Hii nichukulie hii modo ambayo mnaifanya kama modo nzuri sana ya kuwapeleka wanafunzi wetu kule field na wakapimiwe kule, akiweza kuendesha lile somo kule, akirudi hapa, si ndio anapata max? Si ndio mnafanya? Sasa na hawa kwetu mnishauri vizuri ili tushauriane vizuri na wenzetu wa Wizara ya Elimu. Kamishna kwanza, si uko hapo? Hili unalionaje?
Nimelipokea.
Unalionaje?
Jambo jema.
Linafanyika? Linaweza kufanyika?
Nitaongea.
Sasa kamishna anaweza kusema ataongea au akija sema hili haliwezi, lakini ninavyomuona hapana, tutajadiliana na tutafikia mwafaka. Niseme tena kwamba ni matarajio yangu kwamba mlichokifanya hapa mtaenda pia kukiendeleza kule kwenye taasisi, kule kwenye wizara zetu, kule kwenye sekretarieti za mikoa, kwa sababu mko hapa kama wawakilishi wa sekretarieti za mikoa. Nina imani tutakapotoka hapa mtawasiliana na wenzenu. Sasa nimewaambia wenzangu hawa tunaosaidiana kwenye mitaala waniandalie mwongozo ambao Rejea hii nalirudia tena, sijaupata mwongozo ambao kule kwenye kazi zozote hawa wote maafisa elimu ni maafisa elimu waende sawa. Ule mwongozo ukitoka, hata wale walionuna watacheka. Mmenielewa vizuri? Nimepata mahali pengine pa kutoa elekezo hilo. Uandaliwe mwongozo, zile shughuli zote ambazo maafisa elimu hawa wote waangaliwe sawa sawa. Kitu kinacholeta shida kule ni kupita mitihani, kwamba hawa wengine wanakuwa wakubwa, hawa wengine hawaonekani. Sasa ule mwongozo utakuwa na kamati hizo, wote wawe sawa, wote wawe sawa. Naitoa tena hii kwa mara ya pili, naomba kuletewa mwongozo huo ili niusaini, tuondoe watu kununa, ili watu wakafanye kazi kwa furaha na amani. Agizo langu lingine kwenye mmeniita wenyewe, mmeniita wenyewe au nimekuja mimi mwenyewe? Sasa kama nimeitwa na mmeniita wenyewe, hii meza hii iliyoko hapa, kaeni mtafute fedha ili tuwaite wale maafisa elimu, elimu ya watu wazima na elimu maalum kwenye semina ya kuwafundisha nini wanachotakiwa kwenda kufanya. Na hii pia itaondoa kule kununa kwao. Kwa hiyo naomba hili mkae tena, ikiwezekana mshauriane mkiwa hapa hapa au mwanzishe grupu la WhatsApp ili mshauriane namna ya kutafuta hiyo fedha. Mkishindwa kabisa, karibuni kwangu. Sasa shida, mkikaribia kwangu sitawashauri, nitawaelekeza kwenda kutafuta hela. Sasa afadhali mwende tu mkafanye wenyewe kuliko mimi nitakapowaelekeza, kwa sababu nikiwaelekeza nitawapa na deadline. Kwa hiyo ni vyema hili mlichukulie serious, na kama Mwenyezi Mungu ametujalia bado tupo, mniite nifungue au nifunge huo mkutano. Saa nyingine lazima ujitafutie kazi bwana. Sasa usipotengeneza mazingira ya kazi utakuwa unafanya kazi gani? Mimi nilikuwa mwalimu wa research. Kwa hiyo huwa wanafunzi wa madarasa yangu niliowafundisha, nilikuwa nawaambia kitu kimoja: kwenye research yako, conclusion ya kwako, so conclusion, recommendations za kwako, hakikisha una recommend further kwenye eneo hilo. Ukipewa consultants, ukiandika ripoti yako ya consultant, recommendation ya mwisho uwaambie wale waliokupa ile kazi ya consultants kwamba kuna further area zinazotakiwa kufanyiwa kazi ili uitwe tena, na ukiitwa tena maana yake fedha. Washa hii nimeifunga rasmi, asanteni sana.